Niendelee kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri yetu pamoja na wakuu wa idara wote kwa namna ya pekee walivyobadilisha mapato ya halmashauri. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, wewe ulikuwa shahidi. Buchosa tangia ianzishwe hii halmashauri ya Buchosa tulikuwa hatujawahi kukusanya milioni 290. Tulienda sana mwezi mmoja, sikumbuki enzi akiwepo na mkurugenzi Rwanda, 270, 280, tukaishia napo. Tukawa tunashuka tunateremka mpaka 170, mpaka 70 mwezi wa saba. Lakini leo hii tunavyoongea huyu bwana 300 na kitu. Mtu umempa kuangalia ng'ombe wako, kamkabidhi ng'ombe 10, kakuta anakuambia hawa ng'ombe saizi wako 20. Wewe unashindwa hata kumshukuru. Kwa hiyo tuombe tu kwa wakuu wa idara wote na mkurugenzi, endeleeni kushirikiana kwa ushirikiano huo huo mlionao. Sisi tunasema tutakuwa nyuma yenu, lakini hamtatuona. Cha msingi ni mapato. Ili asilimia 40 iende kwa wananchi ni mapato. Isipoenda asilimia 40 hatuna mapato. Kwa hiyo niwaombe sana mkurugenzi, kupitia timu yako yote hii ya mapato, tuendelee kusimamia vizuri ili halmashauri yetu iweze kutembea vizuri. Lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu, kwa fedha nyingi inayokuja. Fedha ni nyingi inayokuja kwenye halmashauri zetu zote 160 na kitu kwenye nchi nzima hii, sio Buchosa tu, enda Sengerema, enda wapi, kila kitu. Lakini kipindi kingine kilichoisha kile cha nyuma au miaka ya nyuma iliyopita hii, unaweza ukakuta miradi inatekelezwa kwenye kata tatu, kata zingine zimesimama. Lakini leo hii ukichukua rekodi tu tulioko hapa, kila kata wana miradi na wanaendelea kutekeleza. Kila kata wana miradi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumuombee mama yetu na viongozi na bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waendelee kutupambania kwa nchi hii tuweze kupata fedha nyingi. Lakini niwashukuru madiwani wote wa Buchosa kwa usimamizi wenu mzuri. Mkurugenzi, tumeelekeza sisi kama baraza la madiwani, kuna baadhi ya mafundi katika halmashauri yetu ya Buchosa wanajenga miradi chini ya kiwango sana. Yaani katika tafasiri ya kawaida unaweza ukasema kwamba wale watu hawafai kufanya nao kazi. Miradi yao unapokuwa unakwenda kuikagua alipotengeneza, yaani unaweza ukaona kwamba shilingi walau hata milioni 15 zilizokwenda pale na akalipwa yeye, hakupashwa kabisa kulipwa yule bwana. Miradi iko chini ya kiwango, miradi ni michafu na miradi yani kwa ujumla haufurahishi. Kwa hiyo watu wale kwangu mimi binafsi wangeliishia miradi waliotengeneza tu, hilo mingine mara nyingine hatuhitaji kufanya nao kazi. Wilaya yetu ya Sengerema hii ina mradi Mheshimiwa Dasi wa Nyanzaga, lakini yapo mambo yanaendelea kwa wilaya yetu ya Sengerema hii. Sisi kama Buchosa, labda kama mnashirikishwa nyie, mnatushirikisha kwa niaba ya halmashauri zote mbili. Hatujui sasa mradi ule unaendaje, umefikia hatua gani, na mirahaba inayotolewa pale, sisi kama Buchosa tunasimama wapi mpaka saizi? Kama lipo linafanyiwa kazi halina shida, kwa sababu saizi limeshakuwa kimya kabisa, kimya kama kwamba haliendelei. Tunaomba sasa muendelee kulifuatilia Mheshimiwa Dasi, litakapokuwa limefika pazuri, basi hata sisi tujulishwe. Litakapokuwa linahitaji kwamba na sisi tushirikishwe walau kwa mawazo, mtakapokuwa mnakaa kule wilayani na watu wa halmashauri ya Sengerema na Buchosa, na sisi tuitwe ili tukatoe walau mawazo yetu kwamba sasa limefikia hapa, tunashauriana wote wawili ili twende pamoja wote. Baada ya kuwa limeziridhisha kwenye dokumenti ambazo zimepitiwa na wataalamu wetu wote na kufika kwenye baraza hili, kitengo cha sheria Julius Agustini Tinga.
Sisi tunapitisha kama mkuu wa idara wa kitengo cha sheria. Basi kama kuna taratibu zingine za kisheria ngazi za juu zinaendelea ziendelee, lakini sisi kama baraza la waheshimiwa madiwani halmashauri ya Buchosa tunampitisha Julius Agustini Tinga kuwa kama mkuu wa kitengo cha sheria ndani ya halmashauri ya Buchosa.
Kwa kipindi cha miezi mitatu hivi saizi sasa tumeunda kikosi kazi. Kile kikosi kazi kinapitia kila chanzo, na kutokana na hiyo tumeweza kuongeza mapato ambayo kwa mwezi tulikuwa tunakusanya kati ya milioni 80 hadi 100, lakini kwa sasa hivi tunakusanya 290 hadi 350. Kwa hiyo jitihada zinazofanywa za kikosi kazi kufuatilia vyanzo vyote, lakini pia na usimamizi ambao tumeuimarisha kwa kushirikiana na viongozi wote wa vijiji, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, waheshimiwa madiwani, kuhakikisha kwamba sasa kila chanzo kinasimamiwa kikamilifu na mapato hayawezi kutoroshwa. Na kwa trendi tunayoenda nayo, iko siku ambapo sasa tuna tarajio letu ni kukusanya shilingi milioni 400 kwa mwezi ili tuweze kutekeleza shughuli za halmashauri, lakini pia kupeleka na kukamilisha miradi ya wananchi ambayo wameanzisha kwenye ngazi za chini.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.